يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Enyi ndugu zangu Waislamu mliohudhuria, kwa hakika tunayo furaha iliyokuwa kubwa ya kuweza kukusanyika mahali hapa na kuweza kushuhudia jambo lililokuwa kubwa. Bila ya shaka ni jambo ambalo linastahiki kupewa pongezi kwa sababu ya vile walivyokuwa watu na kazi zao zenye kutofautiana, lakini wakaacha shughuli zao, wakaacha majambo yao kwa ajili ya kuja kulipitisha jambo hili. Mimi nitazungumza, sitokuwa mbali sana na yale yaliyosemwa na mashekhe zetu hapa, lakini jambo ambalo mimi nataka niwakumbushe ndugu zangu Waislamu kuwa jambo hili la kuijenga misikiti ya Allah tabaraka wa taala ndiyo jambo pekee ambalo aliloanza nalo Mtume baada ya kufika katika mji wa Madina. Kwa hiyo tunaweza kusema kuwa ndugu zetu hawa ambao waliotuletea kheri hii wameifanya kazi ya kwanza ambayo aliifanya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alipofika mji wa Madina. Kwa ni jambo ambalo linahitajika pongezi, na bila ya shaka tunatoa pongezi kwa wale waliotoa nguvu zao za pesa katika kuhakikisha jambo hili linasimama, katika kuhakikisha jambo hili linatimia. Wanastahiki kupewa pongezi watu hawa, na pongezi iliyokuwa kubwa ni kuwapa bishara tu kwamba jambo walilolifanya ni jambo kubwa, ni jambo kubwa, na hiyo ni alama ya ukubwa wa imani zao. Yani jambo hili la kuendeleza kuijenga misikiti na kuhakikisha watu wanamwabudu Allah tabaraka wa taala katika misikiti hiyo ni jambo ambalo lahitajika lipewe pongezi zilizokuwa nyingi kwa Waislamu, hasa wale ambao waliofikia hatua sasa ya kuona wao wana uwajibu wa kuzifanya ibada za Allah tabaraka wa taala, wale waliofikia hatua ya kujielewa, naweza nikatumia lugha hiyo, wanahitajika watoe pongezi zao zilizokuwa kubwa kwa hawa mabwana ambao wanasimamia kazi hii ya kuijenga misikiti na kuwakabidhi watu waliokuwa wamesoma, wakawasomesha watu katika misikiti hiyo, wakafundishana maneno ya Allah tabaraka wa taala katika misikiti hiyo, wakasomeshana sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika misikiti hiyo. Bila ya shaka jambo hili ni jambo lenye kupongezwa. Allah tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Qur'ani, na hii ndiyo pongezi kubwa ambayo tunawapa hawa ndugu zetu na jumuiya yao hiyo kwa kazi kubwa wanayoifanya. Innama ya'muru masajid Allah, hakika si vingine Wale wanaoimarisha misikiti ya Allah tabaraka wa taala, man amana billahi wal yawmil akhir, ni wale waliomwamini Allah tabaraka wa taala na wakaamini siku ya mwisho. Watu wanaoweza kuimarisha misikiti ya Allah tabaraka wa taala ni wale watu waliomwamini Allah subhanahu wa taala na wakaamini siku ya mwisho. Hawa ndio pekee ambao wanaoweza kuimarisha misikiti ya Allah subhanahu wa taala. Na ndiyo maana tukasema hawa watu wanastahiki kupewa pongezi kwa juhudi kubwa wanaoifanya, kwani ni alama ya ukweli katika imani zao. Sasa Allah anatuambia wanaoimarisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale waliomwamini Allah na wakaamini siku ya mwisho. Kuimarisha huku kupo kwa namna gani? Ndipo pale wakatuambia wanawachuoni kwamba kuimarisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala kumegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna i'marul hisiya wa i'marul ma'nawiyya. Kuna kuimarisha misikiti kwa maana ya kujenga majengo, na kuna kuimarisha misikiti kwa maana ya kuhakikisha ndani ya misikiti hiyo anatakaswa Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila ya shaka hawa ambao wanaosimamia kazi hii ya kuhakikisha misikiti inajengwa, kwa vile ambavyo tunavyopata taarifa kuwa wanawapa watu ambao waliosoma wakakaa chini na wenyewe pia wakawa wanasomesha watu. Bila ya shaka hawa wanaweza wakaingia katika aina zote za kuimarisha misikiti, kwa maana wanaimarisha misikiti kwa maana ya majengo, kadhalika wanaimarisha misikiti, wanahakikisha anayeabudiwa ndani ya misikiti hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wao pia wataingia kwa juhudi kubwa wanazozifanya za kuhakikisha misikiti inajengwa na kuwapatia watu ambao wana sifa ya kupewa misikiti. Kadhalika wenye sifa hiyo hiyo ya kuimarisha misikiti, wale ambao wanaosimamisha swala, wa aqama as-sala wa ata az-zaka wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Wale wenye sifa za kuimarisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio wale wale ambao waliokuwa na sifa ya kusimamisha ibada ya swala, ndio wale wale waliokuwa na sifa ya kutoa zaka, ndio wale wale waliokuwa na sifa ya kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo ndugu zetu hawa kwa juhudi hii walioifanya, na siyo hii tu, zipo nyingi, kwa vile ambavyo wanavyofanya juhudi hizi katika dini yetu ya Allah, katika dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini ya Uislamu, tunasema kuwa hata yale aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala kwamba miongoni mwa sifa zao wenye kuimarisha misikiti, sifa zao ni kudumisha swala, wao pia tunawaona wakidumisha swala, wakitoa zaka. Kadhalika wao Allah anasema huenda hao twataraji hao wakawa ni katika walioongozwa, au minal muhtadin, an yakunu minal muhtadin, tunataraji hao watakuwa ndio watakaoongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika usawa. Au minal muhtadina yawm alqiyama, au ni katika wale watakaoongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupita kwa salama katika njia ambayo itakuwa ni finyu, ambayo itawekwa at-tariqu alladhi yumaddu fawqa jahannam, ni njia ambayo itakayotandikwa juu ya moto wa jahannam, sababu moto ni mashimo yale. Kwa hiyo pia tunataraji hawa wakawa ndio katika wale watakaoongozwa katika njia ya sawasawa, wataweza kupata sahal, wataweza kupata uwepesi wa kuvuka katika njia ile ambayo Allah tabaraka wa taala ataifanya kuwa ndiyo njia ya kuelekea katika aljanna. Kwa hiyo bila ya shaka jambo hili la kuimarisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo linalofanywa na watu wenye sifa fulani, watu wenye aina fulani katika zile aina za imani alizotaja Allah subhanahu wa ta'ala. Si kila mmoja anaweza kuingia katika hili, bali ni watu maalum kama vile walivyokuwa hawa ndugu zetu ambao wameweza kuziingia kheri hizi na kuweza kuzitimiza kwa watu, watu wakapata sehemu ya stara, wakapata sehemu iliyokuwa safi ya kuweza kumwabudu Mola wao. Kadhalika hili jambo la kumwabudu, jambo la kuhakikisha misikiti inaimarishwa, jambo hili pia linazidi ubora wake pale itakapokuwa jambo hili ametakasiwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuliendea kwake. Jambo hili litazidi ubora wake pale litakapochanganyika jambo hili na taqwa Allah, talabu taqwa Allah, talabu taqwa Allah wa ridwanillahi subhanahu wa ta'ala. Watu watakapolifanya jambo hili kwa kuutafuta uchamungu, kwa kuutafuta uchamungu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo hili litazidi ubora wake watu watakapolifanya kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ameyasema Allah subhanahu wa ta'ala, afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah, hivi yule ambaye aliyeasisi jengo lake juu ya uchamungu utokao kwa Allah, waridhiwanin, na akawa ameasisi jengo lake kwa kutafuta radhi zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, khair, je huyo ni mtu bora? Amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin har fanhara bihi ila nari jahannam, je huyu aliyeasisi jengo lake kwa maana ya misikiti, akajenga jengo lake tokea siku ya mwanzo, jengo hilo akaliasisi kwa ajili ya kutafuta uchamungu utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala na radhi zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, je huyu ni bora au yule aliyeasisi jengo lake ala shafa jurufin har, katika kingo za shimo ambalo linakaribia kuporomoka, akaenda kujenga huko jengo lake katika shimo, katika ukingo ule wa shimo ambalo linakaribia kuporomoka kwenda chini? Je, atakuwa bora huyu au yule? Bila shaka atakaye asisi jengo kwa maana ya kujenga misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya kutafuta uchamungu utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hili ambalo linalofanywa ni bora kuliko lile ambalo litakalofanywa kwa ajili ya kutafuta mambo mengine. Na sisi tunawadhania kheri hawa ndugu zetu kwa juhudi kubwa wanazozifanya na kwa kazi kubwa ambayo wanayoisimamia. Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa wao kwa fadhila zake, na tunataraji Allah subhanahu wa ta'ala awalipe malipo yaliyokuwa makubwa kwa kazi kubwa wanayoifanya na kwa juhudi kubwa wanazozitoa katika kuhakikisha zinapatikana nyumba za kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kila kona, katika kila kona, ima katika nchi yetu au katika nchi zingine, lakini ima watakuwa wao au watakuwa watu wengine, lakini wakahakikisha kwamba katika kila pande ya ardhi inapatikana nyumba ambayo ataabudiwa Allah tabaraka wa taala kwa usawa, na watu wakawa wanasoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanafundishana mafundisho ya Uislamu, wanafundishana mafundisho ya sawa. Bila ya shaka watu hawa tawaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala awalipe malipo yaliyokuwa makubwa. Kadhalika Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha amepokea maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akayasema kwamba amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallama bibina'il masajidi fi dur wa an tunadhafa wa tutayyaba. Katika hadithi iliyopokelewa na al-Imamu Ahmad, Abu Dauda, kadhalika Tirmidhi, ameamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ijengwe misikiti katika mitaa. Fi dur, duri ni majumba kwa maana ya mitaa ile. Fi kulli hayyin masjid, kama wanavyosema wanawachuoni, katika kila mtaa upatikane msikiti. Ikiwa mitaa hiyo itakuwa ni mitaa ambayo watu wake ni wengi, haitowezekana kwamba watu wa Kimara nzima waende wakasalie misikiti fulani kule barabarani.
Jambo hilo litakuwa ni jambo ambalo halitowezekana. Kwa kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zetu hawa wakatoa juhudi hizo kuhakikisha kwamba katika kila pande ya ardhi ambayo Allah tabaraka wa taala amewajalia wao kufika katika pande hiyo, wakaona kwamba kuna mahitajio ya watu hawa kupata kituo, mahitajio ya watu hawa kupata nyumba ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, wakaweza kuwastiri watu wa sehemu ile kwa kuwapatia kituo. Hii ni kazi kubwa na ndiyo malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kazi hii. Amara Rasulullah, ameamrisha Mtume wa Allah subhanahu sallallahu alaihi wasallam bibinai almasajidi fi dur, kwamba ijengwe misikiti katika majumba ya watu, na wala watu wasione kwamba ni jambo la ajabu, sasa hapa kuna msikiti, pale pia kuna msikiti, itakuwaje? Hivyo ndivyo alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala hakuna ugomvi. Wale watamuabudu Allah, sisi tutamuabudu Allah, Mola wetu ni mmoja, tutamuabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na mtume wetu ni mmoja, wote tutamuabudu, tutazielekeza ibada zetu huko huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu waliokuwa majirani, waliokuwa jirani na kituo hiki, wakakitumia kituo hiki katika kusoma dini yao, katika kuchukua taaluma ya mambo yanayopatikana katika Uislamu wao, hiyo itakuwa ni kheri na hilo ni jambo bora. Kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ijengwe misikiti katika mitaa, maana ya kuwa watu katika hiyo mitaa waitumie misikiti hiyo kwa ajili ya kuendeleza ibada na kuendesha ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika neno alilotaja Mtume hapa, kataja neno masajid, lakini masajid ni jam'un kwa maana ya wingi, umoja wake ni masjid. Sasa tutaweza kupata utata kidogo na hadithi aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema utitu khamsan, nimepewa mambo tano, walam yu'tahunna ahadun qabli, na wala hakupewa yeyote katika manabii, walam yu'tahunna ahadun qabli min al-anbiya, wala hakupewa yeyote katika manabii aliyetangulia. Ametaja katika hayo tano, anasema waju'ilat liyal ardhu masjidan wa tahura, na nimefanyiwa mimi ardhi yote kuwa ni msikiti na nimefanyiwa ardhi yote kuwa ni tahara. Tunaweza tukapata utata kidogo na maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo maana nikataka nielezee maana ya masajid. Masajid ni jamu, wingi wa neno masjid, na masjid bi maana makanu sujudi, ni sehemu ya kusujudia au sehemu ya kuswalia. Kwa hivyo kullu makanin yusjadu lillahi, kullu makanin yusalla bihi lillah, kila sehemu ambayo watu watatekeleza ibada ya swala kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, fadhaka masjidun, sehemu hiyo itaitwa kuwa ni msikiti. Lakini tuna misikiti ambayo inayojengwa. Hii misikiti inayojengwa wala haikinzani na hadithi hile, ardhi yote itabakia kuwa ni tahara, kadhalika itabakia kuwa ni sehemu ya kusujudia, lakini misikiti hii itaingia katika hadithi aliyoitaja Rasulullah, aliyoitaja mama Ummi almu'minina Ummu Abdillah, mama Aisha anasema amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bibina'il masajidi fi dur, ameamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ijengwe misikiti katika mitaa. Kwa hivyo hadithi hii itakuwa ni khas na hile kwamba ardhi yote ni tahara, ardhi yote ni sehemu ya kusujudia, itakuwa ni am. Itatoa misikiti iliyojengwa, itatoa kwamba ardhi yote ni sehemu ya kusujudia, itatoa jambo hilo. Na ndio hapo sasa tunapata nguvu ya kuwahimiza hawa ndugu zetu kuwa waendeleze jambo hili, na kheri hii inahitajika kwa watu wengi, hasa katika maeneo ambayo zama zetu zimekuwa ni zama za fitna, zama zetu zimekuwa ni zama za ukorofi. Kila mmoja anataka kuabudu jinsi anavyotaka yeye, na kila watu wanataka kuabudu jinsi wanavyotaka wao. Kwa hivyo tuwarudishe watu katika imani za sawasawa, tuhakikishe hawa watu wanamuabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuijenga misikiti hii. Sisi tuwe kipaumbele katika kuijenga hii misikiti, na tuwaamrishe wale ambao waliokuwa na pesa zao waweze kuliingia jambo hili, kwa sababu watu wanaweza kuwa na mapesa yaliyokuwa mengi tu, wanaweza wakawa mabilionea huko, lakini wasikumbuke kheri hii. Na ndiyo wenzangu waliotangulia hapa katika mashekhe Wakaisoma hadithi ya Rasulullah ambayo inasema, man bana lillahi masjida, man bana lillahi baita, atakayejenga jengo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akatoa wakfu wake kwamba hili jengo kwa ajili ya Allah, aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala katika jengo hili, banallahu lahu baitan fil janna, Allah subhanahu wa ta'ala atakachokifanya ni kumjengea yeye nyumba, tena si nyumba tu, kasr, itakuwa ni nyumba kama vile nyumba tunazofahamu, nyumba wanazoishi wafalme, watu waliokuwa wakubwa, tunawadhania watu wakubwa katika hii ardhi, lakini Allah tabaraka wa taala atakuja awajengee majengo yaliyokuwa na thamani, tena ndani ya pepo yake, watu watakaojenga majengo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakahakikisha katika majengo hayo anaabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, bila ya shaka wao watastahiki malipo yaliyokuwa makubwa. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala awape nguvu hawa mabwana waweze kuieneza kheri hii katika kila pande katika nchi yetu, ikiwemo mikoani, katika wilaya mbalimbali, waweze kuieneza kheri hii. Naambiwa muda umeisha. Kwa hiyo tuishie hapa, tutosheke na haya machache tuliyoyapata. Nadhani ratiba zitakuwa zinaendelea na tutasomewa hapa biidhnillah. Subhanakallahumma bihamdika.